Bwana, kuhusiana na sakata la Fiston Mayele na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mmoja kati ya watangazaji wazuri wa mipira Baraka Mpenja ameweza kuandika waraka huu na haya ni maoni yake. Anasema Wabongo ukiwaletea dharau wanakuchukia waziwazi, sababu hawapendi unafiki. Wamepita wachezaji wengi hapa TANZANIA, tena wenye viwango vikubwa, na walipoondoka hakuna aliyechukiwa. Makambo alichezea Yanga na akaondoka, lakini mashabiki wa Yanga hawakumchukia Bali walikuwa wanatamani arudi, na alipokelewa vizuri tu aliporejea tena. Okwi pamoja na utukutu wake, lakini aliwaheshimu watanzania kila alipoondoka. Hakuna hata Shabiki mmoja wa Simba wala Mtanzania aliyemchukia, badala yake walitamani arejee tena TANZANIA. Haruna Niyonzima alitoka Yanga akajiunga na Simba, kisha akarudi tena Yanga, na alipoondoka tena aliagwa kwa heshima zote na mashabiki na viongozi wa Yanga hii hii. Vipi kuhusu Benard Morrison pamoja na utukutu aliofanya TANZANIA? Mbona anapendwa na hazungumziwi vibaya? Kwa nini mashabiki wa TANZANIA wakuchukie wewe? Kinachokuponza Bwana Mayele mpaka unachukiwa na Watanzania kama unavyosema ni mdomo na kuamini kwamba TANZANIA hii haijawahi kutokea mshambuliaji kama wewe, kitu ambacho sio kweli, sababu kiuhalisia hujafikia hata nusu ya ubora alioonyesha Hamis Tambwe kwenye ligi hii. Kwanza hata nusu ya Hamis Kiza tu hujafikia. Kilichokupa umaarufu TANZANIA ni kufunga Simba na staili ya kushangilia pamoja na wachambuzi kukupamba, lakini wewe ni miongoni mwa washambuliaji wa kigeni wa kawaida tu waliowahi kucheza kwenye ligi hii. Acha mdomo, umeshaondoka TANZANIA, achana na TANZANIA, achana na mashabiki wa TANZANIA. Upo Misri, lakini akili yako yote ipo TANZANIA. Tena unatupa vijembe mpaka kwenye timu yetu ya taifa ya TANZANIA, alafu unataka Watanzania wakupende. We ni Mtume Muhammad au Yesu? Na acha dharau na kuizungumzia TANZANIA kila siku dogo. NB, hii ni posti yangu, ukiona inakukera andamana. Haya ni maneno ambayo ameandika Baraka Mpenja, anamwambia kabisa haya ni maneno yangu, ukiona inakukera andamana. Haya bwana, sauti ya radi huyo, moja kati ya mtu ambaye pia alimpamba sana Fiston Mayele katika staili yake ya kushangilia ile na kutetema. Haya, kile ambacho unaona kinafaa kwenye comment, shuka nacho hapo jumla jumla. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kujipatia tu tuelewe kwamba taarifa zetu zinakufikia vipi hapo ulipo. Asante. Langu jina Ali Mshana.